Kwa majina naitwa Laurent Segu.
Tukizungumzia Laurent Segu, umekuwa ni mmoja wa bondia ambao anafanya vizuri sasa hivi. Tuambie una pambano gani ambalo liko karibuni na wewe?
Pambano lilokuwa nalo karibuni na hivi ninavyojiandaa ni pambano la tarehe 1, tukimsindikiza ndugu yetu Mfaume Mfaume dhidi ya bondia wa Misri. Hilo ndilo pambano lipo mbele yangu ninalolifanyia mazoezi kwa sasa.
Na labda umejiandaaje wewe mpaka sasa hivi?
Kwa sasa nimejiandaa vizuri, maana nimejiandaa tangu pambano lile lililopita Tony Rashid lililoahirishwa, hivyo niko vizuri muda wote, nipo kambi muda wote, naandaliwa vizuri na makocha wangu pamoja na usaidizi wangu, niko vizuri.
Na labda katika pambano hili hapa unafikiri lina umuhimu gani kwako hasa ukizungumzia unaiwakilisha Dodoma?
Pambano hili lina umuhimu mkubwa sana katika maisha yangu na katika career yangu ya boxing, kwa sababu hili pambano ni kubwa zaidi katika mapambano niliyowahi kucheza. Ingawa nishacheza mapambano makubwa, ila hili ni kubwa zaidi ambayo inasubiriwa kwa hamu muda wote. Hivyo
Na mpaka sasa hivi mashabiki wategemee nini kutoka kwako?
mashabiki wategemee mazuri, maana mashabiki wanaokuja hapa kwa unavyowaona wapo kwa wingi kiasi hichi, wananitegemea na wategemee mazuri. Maana kwa bondia huyo ambaye tunacheza naye anatakiwa afanye sana mazoezi.
Na labda unaenda kupambana naye unamwambiaje sasa?
Yeah.
Maana unaenda kumkalisha au itakuwaje?
Huyu bondia naenda kucheza naye ni bondia mmoja wa kawaida sana. Ni kama tu ambao naopata kama, yani mechi inakuwa kama sparring, ila kwa ukubwa wa mechi natakiwa nicheze professional boxing. Hivyo naenda kumfundisha kucheza boxing, sio naenda kumfundisha kucheza boxing. Nitamfundisha raundi ya kwanza, ya pili, afiki raundi ya tatu. Yeah, naamini.
Hebu rudia hayo maneno kwanza, rudia hayo maneno. Rudia hayo maneno hayo uliyozungumza hayo.
Yeah.
Ni raundi ngapi utamkalisha?
Ni huyu raundi ya tatu hawezi kufika kutokana na mazoezi niliyojiandaa na uchezaji wake nilivyomuona, ni bondia ambaye mwepesi sana. Katika mabondia ambayo nilikutana nao, yeye ni bondia dhaifu zaidi. Hivyo raundi ya tatu sidhani kama atafika.
Na mpaka sasa hivi wadau Dodoma wanakusapoti ile sapoti ambayo unategemea?
Yeah, wananisupport kwa kiasi chake. Nashukuru pia mbunge wangu Anthony Mavunde pamoja na mkuu wa mkoa na diwani wa Dodoma mjini pamoja na ndugu zangu wengine na support zangu ndugu zangu wote, madereva wa daladala, kiwa pia na maagent wa mabasi Hussein White na wengine wote, wananisupport inavyotakiwa. Hivyo naamini nitafanya vizuri zaidi.
Na wakazi wa Dodoma kwa ujumla wanawaambiaje sasa na kanda ya kati?
Ndio. Wakazi wa Dodoma wategemee ngumi nzuri, wategemee, waniombee ili tuweze kuperform tupate mapambano makubwa zaidi. Kwa hili inshallah panapo majaliwa tunaenda kukanyaga mapema sana. Wajiandae kushangilia tu. Yeah.
Na labda ukiachana na hili pambano, unatamani uweze kukutana na bondia gani mkubwa ambaye unaona kabisa una uwezo wa kuweza kumkalisha ukiachana na hili?
Bondia naye mtamani zaidi katika shana hili, natamani sana nipigane na Enoch Phil. Hii inakuwa kama kisasi, inakuwa kama vita kwa kumwangusha bro wangu. Hivyo namtamani na muda wote huaga ndo namwazaga yeye tu. Natengeneza rekodi ili nipigane naye yeye.
Na labda mwambie neno moja hapa bondia ambaye unataka kupambana naye.
Afanye mazoezi kwa juhudi, ajue kwamba kuna Laurent Segu na mtamani muda wote. Hivyo muda wote kutokana na juhudi ninazozionyesha na support kubwa, naamini kabisa pambano hili litakuja tu.
Sasa labda una neno lingine lolote la kuweza kuambia mashabiki wako?
Mashabiki wangu, neno la kuambia mashabiki wangu wazidi kuniombea ili tufike malengo tunayoyataka. Pia wazidi kujaa gym, ninachopungukiwa waniongezee, maana mimi mwenyewe naweza nikajiona nimetimia, ila wao wanaweza wakanitimiliza zaidi. Hivyo tutafanya mazuri mengi tukiwa pamoja, support zao. Hivyo nachowaomba zaidi ni hilo.
Naitwa Gabriel Michael, ni gym trainer Mambo Poa.
Na tuzungumzie kiwango cha Segu na kionaje mpaka sasa hivi hasa kweli katika shindano lake?
Kiwango cha Segu yuko vizuri, ni bondia ambaye anajiamini, anajua anachokifanya na ninamwamini kwa uwezo wake. Nadhani ataenda kufanya vizuri.
Labda katika hili pambano ambalo anaenda kushindana na wewe kama mwalimu umemwandaa vyema kabisa, maana anaenda kupambana huko.
Nimemwandaa vizuri kisaikolojia, pia kimazoezi. Yuko vizuri kila sekta.
Na labda wakazi wa Dodoma unawaambiaje hasa wanapomtazama Segu?
Wampe support kwa sababu Segu ndo naweza nikasema ndo kama mwakilishi wa ndondi katika jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo ni bondia pekee ambaye anaowakilisha mkoa. Kwa hiyo tunahitaji support kwa watu mbalimbali, pia na viongozi. Lazima waangalie Ni kitu gani kijana wetu anaenda anakifanya. Umeona kwa
Na labda mpaka sasa hivi unaona kuna support yoyote ambayo anaipata?
support kiukweli, support naona ni ndogo sana. Kwa upande wa support kidogo naona ni ndogo, ila mbunge wetu nadhani alituahidi atatusaidia katika hii safari. Nadhani huyo tu pekee ndo kidogo anatusupport.
Na labda Segu unamwambiaje wewe kama mwalimu?
Mimi kitu cha kumwambia aende akafanye kile kitu ambacho tunachomfundisha. Akizingatia maelekezo jinsi tunavyomtrain na nini, nadhani atafanya vizuri.
Na labda mwalimu, nafikiria kwa Dodoma changamoto kubwa sana hatuna mabondia ni nini kwa vijana?
Changamoto kubwa kwa Dodoma kuna mabondia wengi sana, wengi sana, ila tatizo kubwa linalokuja upatikanaji wa game. Yaani ngumi za, tuseme ngumi za Tanzania, asilimia kubwa mapromota wanakuwa na majimu yao na mabondi yao. Kwa hiyo wanapoandaa fight, mtu wa gym nyingine inakuwa ngumu sana kupata game. Lakini laiti ingekuwa mapromota hawana gym zao na mabondia wao, nadhani vijana wengi sana wangehamasika kufanya mchezo. Lakini unakuta kijana anafanya mazoezi kwa muda mrefu alafu hapati game. Kwa hiyo hilo ndo tatizo kubwa sana kwa mabondia wetu wa Dodoma.
Na labda kwa vijana wa Dodoma ambao wanapenda gym, naweza kufanya mazoezi, gym yako inapatikana wapi na labda wanaruhusiwa wote kuingia?
Gym yangu inapatikana Mji Mpya, Mambo Poa. Ukiuliza Mambo Poa, nadhani kila mtu anaifahamu.
Na labda kwa wakazi wa Dodoma kwa ujumla, vijana ambao wamekuwa kidogo changamoto kwenye kufanya mazoezi kwa ujumla, unawaambiaje?
Cha msingi tu vijana wafanye mazoezi. Mazoezi ukiachana na swala la kiafya, pia ngumi ni ajira. Tunaona mabondia wengi sasa hivi, vijana wengi wamefanikiwa kupitia ngumi. Watu wanasafiri, wanaenda nje kwa ajili ya ngumi. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, ule muda ambao wanaotumia kukaa vijiweni na kufanya mambo yasiyofaa katika jamii, waje wafanye mazoezi. Mazoezi ni afya.
Sawa, jina lako ni nani?
Naitwa Cecilia Adam Jambao.
Ya, labda unamzungumziaje Segu? Unaona ni bondia ambaye anafanya mazoezi na unamtazama kila siku. Unamuona ni bondia wa namna gani?
Ni bondia ambaye anajitahidi sana, anapambana sana kwenye mazoezi na yuko vizuri. Tuna imani naye kwa maandalizi anayofanya, atafanya vizuri sana kwenye mapambano.
Na labda kuelekea katika hili pambano, unatamani kumwambia nini labda aende kufanya huko?
Natamani kumwambia ajitahidi kwenye mpambano, tupo naye pamoja.
Na labda kwa vijana wa Dodoma ambao wanapenda kufanya ngumi lakini labda wanaona ngumi ni kama uni, unawaambiaje labda?
Nawaambia kwamba watoe huo mtazamo, mazoezi ya ngumi ni mazoezi ya kawaida na yako vizuri, ni mazoezi kama mazoezi mengine na yanauweka mwili vizuri kiafya. Ya inasaidia pia kiafya. Kwa hiyo wafanye mazoezi ya ngumi, ni mazuri sana na sio uhuni. Waondoe huo mtazamo.
Na wewe labda unajaribu jaribu kidogo kushika yale magloves ya ngumi.
Ya najaribu.
Sawa.
Kuna mazoezi yangu ya kawaida nafanya na yale nakuwa najaribu kwa kiasi. Ni zoezi zuri.
Na labda kwa wakazi wa Dodoma kwa ujumla ambao hawapendi kufanya mazoezi ukiachana na ngumi, unawaambiaje?
Nawaambia wajenge utaratibu wa kufanya mazoezi mara kwa mara, kwa sababu mazoezi kwanza ni afya, unajiweka mbali na magonjwa mbalimbali nyemelezi, yanaupa mwili strong, unazidi unakuwa fit zaidi. Mazoezi ni mazuri sana.